Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Tunaendelea na darsa letu la kitabu chetu Alqawaidu Alfiqhiyya cha Shekhe Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi, na tunafika kwenye qaida ya 12 bila shaka. Naam, kwenye kaida ya 12. Labda leo tungependa ustazi wetu Bahati atusomee inshallah.
Ni 12 kweli au ni 13 au na 6 hivi?
Ya 16, astaghfirullah, 16, subhanallah.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-musannif rahimahullah: walaysa wajibun bila iqtidari wala muharramun ma'a ittirari.
Tusomee ya 17.
Wa kullu mahdhurin ma'a ad-darura biqadri ma tahtajuhu ad-darura.
Ala kubariki. Shekhe wetu anatambia walaisa wajibun bila iqtidar wala muharramun ma'a ittirar, hakuna wajibu pasina kuwepo uwezo, wala hakuna haramu pamoja na dharura. Hii ndiyo kaida shekhe wetu alivyoileta kama kawaida yake, na kama kawaida yetu tunafika tunaileta kwa mfumo wa kaida ambayo inayofahamika hapa. Bimaana tuko na kaida mbili. Ya kwanza, walaisa wajibun bila iqtidari. Kwenye kaida maarufu ambayo inazoeleka tunasema la wajiba ma'al ajzi, la wajiba ma'al ajzi, hakuna wajibu pamoja na kushindwa. Wakati mtu hana uwezo wa kufanya kitu, basi ulazima unakuwa umeanguka, ulazima unakuwa haupo. Wala muharramun ma'a ittirari. Hii ni kaida ya pili ambayo tunasema la muharram ma'a dharura, bimaana hakuna haram pamoja na dharura, au kwenye lugha nyingine la harama, la haram ma'a dharura, hakuna haramu wakati wa dharura, bimaana wakati wa dharura haramu inasameheka. Tukiingia katika sharhu, anasema shekhe, wahatani qa'idatani adhimatani dhakarahuma shaykhul islami wa ghayruhu. Hizi ni qaida mbili tukufu ambazo amezitaja Sheikhul Islam ambaye maksudio ni Ibn Taymiyyah rahimahullah wa ghayruhu na wengineo. Nadhani hapa chini kwenye hamisho ametuandikia kwamba hiyo qaida inapatikana kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mujallada wa 29 safa ya 64, kadhalika kwenye mjallada wa 30 safa ya 39. Wattafaqa al-ulamau alaiha, pia wanazuoni wamewafikiana kunako hiyo qaida. Fa inna Allaha farada ala ibadihi faraida, Allah kafaradhisha faraidh, mambo ya faradhi, mambo yaliyokuwa ya lazima, akawalazimishia waja wake. Wa harrama alaihim muharramat, na akawaharamishia vilivyokuwa vya haramu. Fa idha ajazu amma amarahum bihi, watakaposhindwa yale aliyowaamrisha, wadha'ufat qudrahum anhu, na nguvu zao uwezo wao ukadhoofika kunako maamrisho hayo, lam yujib alaihim fi'lu ma lam yaqdiru alayhi, basi kwenye hali kama hiyo, lam yujib alaihim fi'la ma lam yaqdiru alayhi, Allah hawalazimishi kufanya kile wasichokiweza, bal asqatahu anhum, bali anakiwaondolea, bimaana kinaanguka, hiyo wajibu inakuwa haina nguvu, inakuwa imetoka. Tukitizama hii kaida inakuja kuchukuliwa na Pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema wama amartukum bihi faatu minhu mastata'tum. Hadithi amepokea Imam Bukhari na Muslim na wengineo, lakini matamshi haya ni ya Muslim. Na kile nilichokuamrisheni faatu minhu mastata'tum, kifanyeni kadri ya uwezo, kifanyeni kadri muwezavyo. Hapo ni katika maamrisho, maana tumesema la wajiba ma'al ajzi au walaysa wajibun bila iqtidar, hakuna wajibu pasina kuwepo uwezo, pasina kuwepo nguvu ya kufanya hicho kitu, istitaa. Na ndio maana Mtume akasema nilichokuamrisheni kifanyeni kadri ya uwezo wenu. Fattakullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri ya uwezo wenu, kadri muwezavyo. Kadhalika ukitizama kwenye nyingine hadithi tunaambiwa inna Allaha farada faraidha fala tudayi'uha, Allah akakufaradhishieni yaliyokuwa ya faradhi, basi msiweze kuyapoteza. Wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama ashya'a fala tantahikuha, kakuwekeni mipaka msivuki, na akakuharamishieni vitu basi msivuki mipaka, msivifanye hivyo vitu vilivyokuwa vya haramu. Nadhani hadithi maarufu ameihasanisha Imamu Nawawi kwenye kitabu chake 40 Nawawi, lakini hadithi hiyo ni dhaifu. Nadhani hilo tunalifahamu, sio geni kwetu, maana tushaipitia sana hiyo hadithi kwenye darasa zetu tofauti tofauti. Ni dhaifu. Tumeileta tu kwa kutaka haya maana ya maneno haya inna Allaha farada faraida fala tudayi'uha, lakini hatukuileta kwa kusema tunastajili nayo, maana mawqifuna la yajuzu al-amal bil hadithi dhaifi mutlaqa, wallahu a'lam. Naam, akaendelea kusema wa ma'a hadha idha kanat lahum a'malu qabla wujudi hadha al-mani', ikiwa kutokana na hayo yote tuliyosoma, ikiwa kwamba watakuwa na matendo kabla ya kupatikana hichi kizuizi, fa innahu yujri ajraha alaihim tafaddulan minhu ta'ala, basi inachukua ujira au wanatembelewa na ujira wa hayo matendo. Hizo zote ni katika takrima za Allah subhanahu wa ta'ala. Ili nieleweke vizuri hapo nini maana yake au nini makusudio. Mathalan, mtu ana desturi daiman ya kusali sala za sunna, akawa anadumu na kufanya ibada hizo za sala za sunna, hizi ni kabla akawa anazisali, ikatokea kiziwizi ambacho kikamziwia akakosa namna ya kusali sala ya sunna. Mathalan, labda alipatwa na safari, akawa ndani ya safari, basi mtu huyu anaandikiwa malipo ya zile sala za sunna. Kwa sababu gani? Kabla amekuwa ana desturi ya kusali zile sala za sunna, lakini hivi pametokea kitu cha kumziwia kufanya ile ibada, ndio maana anachukua ile hukumu. Bimaana wakati imetokea kushindwa kufanya kitu na umekuwa na desturi ya kukifanya, basi utapata malipo kwa hicho kitu hata kama hukukifanya, kwa sababu haukukiacha kwa kutaka kwako. Pametokea kitu kiziwizi ambacho kilikuziwia wewe kufanya nini? Kutenda hiyo ibada. Lakini kama hauna desturi ya kufanya hiyo ibada, ikatokea sasa ukashindwa kufanya tena ibada nyingine ambayo hauna nayo desturi, si kwamba eti utaandikiwa malipo ya ile ibada. Hapana, hautoandikiwa malipo kwa sababu haikuwa desturi yako. Kadhalika akasema fakadhalika harrama alaihim ashyaa himayatan lahum wa siyanatan, hivyo hivyo Allah kawaharamishia waja wake vitu. Kwa nini? Himayatan lahum, kwa ajili ya kuwalinda, wasiyanatan, na kuwahifadhi. Wajaala lahum fil mubahi fushatan anil muharram, Allah pia akawajalia waja wake katika mambo ya mubah, mambo yaliyokuwa ya ruhusa kutumia, fushatan ay sa'atan, upana, fursa, anil muharram, akawawekea upana kunako mambo ya haram. Bimaana, ili nipate kueleweka, mambo yaliyokuwa ya ruhusa Yapo mengi sana ambayo watu wanaweza kutumia. Allah katuwekea upana wa kuweza kutumia mambo ambayo ni ya halali kuliko katika mambo ya haramu ambayo unakutana ni mambo yanajulikana, yamebanwa, sio mengi zaidi. Wa maa hadha idha ittara al-insanu ila al-muharrami jaza lahu fi'luhu. Kutokana na hayo, pindi mwanadamu anakuwa amebanwa na mambo ya haramu, yani amebanwa, analazimika kuingia kutenda hicho kitu cha haramu, basi inajuzu kukitenda. Shekhe akasema fadaruratu tubihu almahdhurat, darura zinapasisha au zinahalalisha makatazo. Hii pia ni kaida maarufu ambayo inafahamika, ad-daruratu tubihu almahdhurat, darura zinahalalisha yaliyokuwa ya haramu, yaliyokuwa ya katazo. Ka akli almayita, kama kukula maiti, ni haramu kula maiti. Allah anasema hurrimat alaykumul maita wa damu mpaka mwisho. Ni haramu kula maiti, lakini wakati wa dharura inajuzu kuila. Wakati wa dharura inajuzu kula maiti. Hapa ni wakati umeshakosa chochote cha kukula na umezidiwa na njaa, basi kwenye hali kama hiyo tunasema ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Hapo unalazimika kula. Kwa sababu gani? Umebanwa, haitokuwa haramu tena. Waweza tumia hiyo kaida au ukatumia kaida yetu ya kusema la muharramun ma'a ad-dirar, au ukasema la muharram ma'a ad-darura. Hakuna haramu wakati wa dharura, inakuwa imepita. Wa shurbi al-ma'i najas, kadhalika kukunywa maji ya najisi inda dharura, wakati wa dharura umekosa maji ya kunywa, hata kinywaji cha aina yoyote umekosa, umezidiwa kabisa, kiwi kimekufika sawa sawa, huna la kufanya, mbele yako pana maji yaliyokuwa ya najisi. Kwenye hali kama hiyo unaambiwa waweza tumia maji hayo ya najisi, wala hamna shaka yoyote, hamna tatizo lolote. Wajawazi mahdhurat alhaji wa ghairihi inda dharura, kadhalika na kujuzu kwa makatazo ya hija wakati wa dharura, mambo yaliyokatazwa mtu kuyafanya wakati wa hija akalazimika kuyafanya, basi halaumiki.
Halo, oui.
Naam, tunaendelea na mambo yaliyokatazwa katika kufanya kwa hija, mahdhurati alhaji kwenye hija yanafahamika. Watu wakirudi kwenye kutubu za fiqhi watapata mambo kama hayo, pakiwemo kuweka manukato wakati mtu yuko katika haji, au kukata makucha, au kutoa nywele wakati umeshaanza ibada ya hija, au kufanya tendo la ndoa. Hatuchukue tendo la ndoa kwa waliooa. Umeenda kule kufanya ibada ya hija, umeshaanza ibada ya hija, shekhe, hali ikakataa, ukazidiwa shekhe, ukazidiwa kabisa, unaona hapa sasa nimeenda kufa shekhe, nini tena utafanya? Unajikutana umeenda kufanya hicho kitu, unaingia kufanya tendo la ndoa, ni mahdhur, unakuwa umefanya kitu kilichokuwa kimekatazwa, lakini umelazimika shekhe, yani la muhala, huna namna ya kufanya. Hii wenye kuoa wanafahamu zaidi, ambao hawajaoa watusame watuie radhi.
Naam, naam.
Tunaendelea.
Hussein hakupa ya kuleta fujo. Funga mikro Hussein, vitu gani?
Kadhalika katika makatazo yanayopatikana katika hija, aqdun nikah, kufunga ndoa wakati wa ibada ya hija. Mtu umeshaingia katika ibada, lakini shekhe umepata fursa hapo hapo, mathalan uko Saudi Arabia, ukapata tu mzee akakwambia nakupa binti yangu wa Kiarabu, sasa hivi unafunga ndoa. Sheikh Bahati, nadhani utachukua mke wa pili Sheikh. Tunaendelea. Walakin yajibu an la ya'khudha min almahdhur illa biqadri ad-darura. Ya salam, ni lazima katika jambo hilo la haramu ambalo mtu unataka kufanya, usizidishi kadri ya haja, kadri ya dharura unayohitajia.
Bimaana tumia kadri ya haja yako, usizidishi kipimo. Pana mtu yuko na njaa, amekosa cha kukula, sasa yeye ameprofitia hapo, anafidia, amepata nyama yake ya nguruwe hapo, anataka sasa aitumie kweli, anasema sijawahi kula nguruwe, basi leo itanijua, leo itanijua, anataka aikule kabisa. Hapana, kula kadri ya kutoa njaa, japo ni masaili ambayo ana khilafu. Je, mtu ale tu kiasi ambacho kitamfikisha penye pako chakula kingine, au mtu ale ashibe sawasawa? Ni masaili ya khilafia, lakini mtu kula tu kadri ya unajua umepima kutoka hapa mpaka pale penye ninapokwenda hadi kupata chakula natumia kiasi fulani, inakuwa ni vyema zaidi. Kwa hiyo walakin yajibu an la ya'khudh min almahdhur illa biqadri ad-darura, asichukui zaidi. Kilichokuwa cha wajibu kwake ni kuto kutumia kitu kile cha haramu isipokuwa kwa kadri ya dharura, isipokuwa kwa kadri ya dharura. Naam, na hiyo inafahamika bila shaka pale Allah alipotwambia kwenye Suratul Maida aliposema hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqa walmawqudha walmutaraddiya wannatiha wama akala sab'u, hivyo vyote vimeharamishwa. Wama akala sab'u illa ma dhakkaytum, hivi vyote ni vyenye tumeharamishiwa kula. Wama dhubiha ala nusub wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisqun, hivyo vyote ni vyenye tumeharamishiwa. Haya, ukiendelea aya alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Kisha Allah akasema faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin liithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Yule ambaye atakayebanwa na njaa, akalazimishwa na njaa bila ya kupendelea yeye kufanya dhambi, basi mtu huyo aelewe kwamba Allah ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Bi maana mtu kalazimishwa, kabanwa na njaa, amekosa cha kufanya, amekosa chakula, mpaka atumie hivyo vitu, akawa amevitumia, basi halaumiki. Kama jinsi alivyosema tena katika Suratul Baqara, innama harrama alaykumul maita waddama wa lahma alkhinzir wama uhilla bihi lighairi llah faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Yule aliyefikiwa, aliyebanwa na dharura, akalazimika, akakosa la kufanya, ghaira baghin, pasina kutaka mwenyewe, yani pasina kutamani, wala adin, wala kupitiliza kipimo, kupita kiasi, kuvuka mipaka, fala ithma alayhi, mtu huyo hana dhambi katika kutumia hivyo vitu. Ndio maana Sheikh akasema kutokana na hayo ya kusema kwamba ni wajibu mtu asitumie haramu ya kupitiliza kipimo, tunakuja na kaida isemayo wa kullu mahdhurin ma'a ad-darura biqadri ma tahtajuhu ad-darura. Sheikh anatuambia kila kilichokuwa cha haramu au kila kilichokatazwa ma'a dharura, kinaenda sawa na dharura. Kila tulichokatazwa kinaenda sawa na dharura, biqadri ma tahtajuhu ad-darura, sawa ya jinsi dharura inavyoihitajia. Bimaana kila lililokuwa la haramu wakati wa dharura linakwenda kadri ya dharura, linakwenda kadri ambayo dharura inayohitajia. Hapa tunachukua kaida ya kusema ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, dharura inakadiriwa kwa kiwango chake. Ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, dharura inakadiriwa kwa kiwango chake. Na ndo pale tumesema idha amartukum bihi au idha amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tum, leteni kadri muwezavyo. Na tukalizungumzia mambo mengi, tumetoa mifano mingi sana ya kuhusikana kaida zetu zilizotangulia. Kwa hiyo hapa tumesema wa kullu mahdhurin ma'a dharura, kila lililokuwa la haramu au la katazo wakati wa dharura, hilo tunaelewa kwamba linapasishwa. Ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, dharura uhalalisha au upasisha yaliyokuwa ya katazo, lakini sio ala al-itlaq, sio na wafiko unajiachia sasa, maadamu ni wakati nimeruhusiwa, acha nifidie nguruwe yote nzima niisambue, maana najua sirudi tena kuipata. Hapana Sheikh, au acha nifidie nipige maji ya najisi sawa sawa, nisikie jinsi anavyokuaga, ni yanywe ukweli wa kutosha. Hapana Sheikh, tunakwambia biqadri ma tahtajuhu darura, kadri ambayo dharura inahitajia. Au ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, dharura inakadiriwa kwa kadri yake, kwa kiwango chake. Hizo kaida zifahamike. Tukisema ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, hii ni mutlaq. Dharura inahalalisha makatazo, ni mutlaq, bimaana unaelewa kwamba vile ni dharura yoyote, ni makatazo yoyote, mtu unatumia jinsi unavyotaka. Tunakwambia la, pako muqayyad. Taqyidi yake ni kwamba ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, ina kiwango chake. Hiyo dharura inakadiriwa kadri ya kiwango chake, sio kujiachilia tu shekho kaenda, hapana. Na ndio maana tukasema wakati mtu anataka kutumia maiti, kitu kimeshakufa, amelazimika anataka kuila, basi akule maiti kiwango ambacho kitailinda nafsi yake, kitaiokoa nafsi yake isije kuangamia mpaka pale atakapofika mahala pa kuweza kupata chakula. Haya, umeenda hospitali, unaumwa, ulipofika pale hospitali ukakutana waganga wenye kutumika pale ni wanawake, Sheikh, hakuna wanamume. Anataka akupige sindano kwenye maikalio. Hapa tunasema ni imelazimika, ni haramu yule mwanamke kukuona wewe sehemu hizo, ni haramu, la yajuzu. Sasa wewe umelazimika kutokana na afya yako, unalazimika kupigwa ile sindano. Unafika unasema ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, unafika unakaa mbele ya yule daktari, shekhe, unatoa nguo zote, la yajuzu. Tunasema ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, sehemu tu inayohitajika ya kupigia sindano, hiyo sehemu tu ndo ifunuliwe ndipo apige sindano, sio kutoa sehemu zote. Kwa hiyo mtu usijiachie moja kwa moja ukataka kujipatia ofa ya kuprofitia hapo pote, acha niachilie sasa, huenda huyu daktari akashawishika na mimi akaanza kunitafuta. Itaqillah, muogope Allah. Kadhalika hivyo hivyo hata mwanamke anaenda kwa mganga na kutana daktari ni mwanamume, kama vile tukichukua nyumbani kwetu unakutana wanaowazalisha wanawake ni wanamume. Sasa yeye sio ndo kufika anajiachia eti anaachilia nguo zote anatoa, la, kadri ya haja, panapohitajika ndipo atakapoachilia wazi, ama sehemu zingine ni lazima kwake kufanya nini? Kujistiri. Naam, tunaendelea na katika sehemu hii kaida dharuratu tuqaddaru biqadariha, wanawake ndio wanahitaji zaidi kuliko wanamume, maana wanawake huwa wana misukosuko mingi sana, kwa sababu ukichunguza mwanamke yeye mwili wake mzima ni aura, haufai kuonekana mbele ya wanamume maajanibi ambao sio maharimu zake.
Kumbe huyu mwanamke hii kaida inamhitaji zaidi kuliko wanamume, anahitaji zaidi kuliko mwanamume. Naam. Kwa hiyo tukirudi hapa, shekhe anatuambia wa kullu ma ya, ay shekhe anasharehesha sasa kaida, ay fala yazidu ala ma tahtaju ilayhi daruratu, mtu huyo asizidishi sehemu ambayo dharura inaihitajia, asizidishi sehemu ambayo dharura inaihitajia. Bal idha zalat ad-daruratu wajaba al-kaffu 'anil baqi, dharura inapoondoka ni lazima kwake yeye kuziwia kinachobaki, ni lazima kwake yeye kuziwia kinachobaki, sio kuvuka mipaka. Faman iturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, ambaye kalazimishwa kabanwa pasina kutaka kwake wala pasina kufanya ufisadi, pasina kusudia kufanya madhambi, huyu mtu hana dhambi yoyote, huyu mtu hana dhambi yoyote. Lakini sasa anayefanya kwa kutaka, anayeingia katika jambo la haramu kwa kutaka kwake, huyu mtu bila shaka anapata dhambi, anapata dhambi. Huyu mtu ambaye atakayevuka mipaka, atakayefanya kwa kutaka na akapitiliza kipimo, anapata dhambi. Ndio maana unapofanya kitu kadiria hiyo dharura yako biqadri haja, kwa haja, wala adin, wala mtu asipitishi kiasi. Hii inakuwa ni kaidi katika ile ithmu yani kusema wakati wa dharura usipate dhambi. Kwanza usiwe umetaka wewe mwenyewe. Mbili, usivuki mipaka, usipitishi kipimo katika hiyo dharura, usipitishi kipimo. Ukipitisha kipimo na ukitaka mwenyewe unapata dhambi. Famanitura ghaira baghin, ambaye atakayeshurutishwa, atakayebanwa pasina kutaka, wala adin, wala kupitisha kiasi, fala ithma alaihi, mtu huyo hana ithmu. Kwa hiyo hii aya ni inakuja kuwa kaidi kwenye ithmu kwa kuto kupatikana kutaka na kufanya uadui, kuvuka mipaka. Sheikh akasema fayaakulu minal maita, mtu anakula maiti, wanahwiha, na mfano wa maiti, biqadri ma yuzilu dharura, kiwango au kiasi ambacho kitakuja kumuondolea ile dharura yake, kiasi ambacho kitakuja kumuondolea ile dharura yake. Kwa hiyo hii kaida inapaswa ieleweke na watu waizingatie vizuri, la sivyo watu leo tumejihalalishia mambo mengi sana, tumejihalalishia mambo mengi sana. Kila kitu ofa tu, ofa, kila kitu ni ofa. Kitu kidogo tu unasikia mtu anakuambia dharura. Mtu anachelewa sana eti dharura. Isikilize dharura yenyewe sasa. Eti nilikuwa nimebana, niko nyumbani tu nafanya fanya kakazi kidogo, nikawa nimechelewa hivyo na kwa dharura. Pana, hiyo sio dharura tena. Kwa hiyo uwanja huu wa dharura ni uwanja uliokuwa mpana, sio mlango wa kuvamia. Japo shekhe ameuleta kwa ufupi, lakini mlango wa dharura ni mlango uliokuwa mpana, pia ni mlango wa kutulia kabisa, kusoma kwa kina, mtu kujua vigezo vyake vya dharura, shuruti zake. Lazima mtu kuzamilia ndani ya huyu uwanja, ndani ya huyu mlango wa dharura, la sivyo utajikutana mtu umekwenda kuhalalisha mambo ya haramu, utajikutana umekwenda kuhalalisha mambo ya haramu kwa sababu tu ya kutegemea hiyo kaida. Kumbe watu lazima kuwa makini. Na kitu kingine, unaporejelea katika vitabu vya mafiqhu utakutana pana vitu tofauti tofauti. Kwanza kitu kimoja tuelewe, pako ad-darura wal-haja. Hivi ni vitu viwili vilivyokuwa tofauti. Kweli haja inaingia nafasi ya dharura, haja inaingia nafasi ya dharura, ila Dharura ni kitu ambacho mwanadamu atakapokikosa huwa atakuja kudhurika. Nadhani tumezungumzia masalihi ya dini. Sasa unakutana mtu hicho kitu hicho ambacho ameharamishiwa, huyo wakati amelazimika, kama hakukifanya anaweza akajikutana amedhurika moja kati ya mambo ambayo ni lazima kwake kuyachunga, hususan katika daruriyat alkhamsa, yale mambo matano ambayo ni ya lazima mwanadamu kuyachunga: an-nafsu walmalu walaqlu wanasal, mpaka kufika kwenye tano. Unakutana mtu kama haujafanya hicho kitu utajikutana umedhurika, labda waweza poteza uhai, labda waweza jikuta dini yako imeharibika kwa sababu ya kukikosa hicho kitu. Kwa hiyo unalazimika ukifanya hiyo, tunasema kwamba ni dharura. Ama haja ni kile ambacho mwanadamu anakihitajia, ni kile ambacho mwanadamu anakihitajia kuweza kukifanya, ni haja yake ile. Tunasema kwa lugha za kigeni wa Faransa wanasema besoin, shida za mtu, haja za mtu. Sasa pana wakati kitu wewe unakihitajia, kukiacha kukitenda haupati dhambi, lakini utakapokitenda huwa unakutana kitakuja kuleta manufaa kwenye jamii, kitakuja kuleta manufaa kwenye jamii. Ndio maana pana kaida ya wana wa usulu wanasema alhajatu tunazzalu manzilata darurati amatan kanat au khasa. Alhaja tunazzalu manzilata darura amatan kanat au khasa. Haja inachukuliwa nafasi ya dharura, haja inachukuliwa nafasi ya dharura.
Bo mbona biriko biza nabi, reka ntaco.
Hiyo haja ambayo inachukuliwa nafasi ya dharura, sawa iwe ni am, iwe ni ya ujumla au iwe ni khasa ya mtu mwenyewe binafsi, inachukua hiyo nafasi. Na mtu ukirudi kwenye kutubu za usulu fiqhi utazamilia sana, utaona hayo mambo. Au Allah akituwezesha tukiendelea kusoma labda katika vitabu vingine tutakavyochukua, tutakuja kuona tofauti tofauti ya hivyo vitu, alhaja, adharura, vitu kama hivyo.
Alo? Oye, uvuze gute?
Naam.
Ndabona.
Naam. Mimi nadhani kaida zetu mbili tumezimaliza, walillahi alhamd, na nadhani ndio itakuwa mwisho wetu hapo pe tutasimamia. Allah akituafikisha tutakuja kuchukua nyingine kaida ya 18 na 19 kadri ya uwezo mpaka siku tutakapomaliza kitabu kwa tawfiki yake Allah. Nadhani darsa liko wazi, limefahamika. Ama mlango wa ad-darura na alhaja sio mlango wa kuvamia. Matulabu ilmi leo sio tulabu ilmu peke yao, kuanzia kwa maamuma kuja kwa matulabu ilmi, hata kwa baadhi ya mashekhe tumipanua sana uwanja wa dharura. Ni uwanja ambao unachezelewa sana hadi inakuwa ni tatizo sasa hii ya leo. Uwanja wa dharura watu wanaochezea sana pasina kutizama vigezo vya dharura, dawabiti zake, shuruti zake, na kujua haja shuruti zake ni zipi, dawabiti zake ni zipi. Kwa hiyo sio mlango wa kuvamia, ni mlango wa mtu kutulia kwa kina, kusoma kwa umakinifu ili apate kuuelewa vizuri zaidi. Labda Allah akituafikishaga, ikiwa kwamba tukimaliza hichi kitabu tutachukuaga tu darsa hasa kwa ajili ya kuzungumzia tu ad-darura, kaida peke yake tu, ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Wanazuoni wameandika vitabu na vitabu kwa ajili ya kaida moja tu. Kutokana na uhatari wake, watu kama hawakuwa makini wanaweza wakafanya mambo ya maajabu sana. Kwa hiyo watu ni kujilinda sana na huyo mlango wa kupasisha kila kitu, ad-daruratu ad-darurati ad-darurati. Tuwe makini sana. Allah tupatie taufiki na tupe mwisho mwema. Nadhani darsa limefahamika bila shaka.
Naam.
Darsa imefahamika, ila sisi ombi tu hiyo hoteli yenyewe na mpangilio nzuri inshallah. Sisi hapa kitu tutapanga inshallah tuwe katika taratibu nzuri tu, tunajua siku na muda ya kusoma inshallah.
Hamna shida. Leo leo tutamalizia kupanga barnamiji gisi itakavyokuwa insha Allah. Allah tuwafikishe. Subhanaka Allahumma bihamdik.
Naona kama Hussein kuna kitu alikuwa anataka asema hapo, unamkatia Hussein.
Yupo huru. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Amin, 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 amin. Tafadhali.